Ah, kichwa kinaniuma, yani kichwa kinaniuma kabisa. Ah!
Sasa kitu gani kinachokuwazisha namna hiyo mpaka kichwa kinakuuma hivyo? Vitu vingine unavipunguza, vitu vingine unavipotezea.
Ah.
Huwezi kubeba kila kitu kwenye hii dunia. Dunia yenyewe ni mzunguko, dunia duara. Unaweza ukavipumzisha vitu vingine, mambo hayaishi kila siku yanazunguka. Matatizo ni kama kijiti, leo unacho wewe, kesho ninacho mimi, kesho kutwa anacho mwingine. Yaani ni mzunguko.
We dada hujui, yani hujui, yani unakuwa unaongea vitu hujui, hujui mwenzio anajisikiaje, hujui mwenzio amepitia nini, yani unakuwa unaongea tu. Yani kuna vitu kwanza kila ukivifikiria, kila nikipiga windo akili yangu naona havitoki, vinaendelea kukaa kwenye moyo wangu, vinaendelea kunisumbua akili yangu. Ah, nye mi Nasra ananitesa nye. Ah, yani sielewi, sielewi, sielewi kimemkuta nini eh? Yaani amekuwa mtu fulani hivi amechange kabisa. Yaani sasa hivi ninavyomuona yule, yaani kama nikimwangalia hivi, kuna muda nikimwangalia hivi naona huyu kama anataka kunimwagia maji ya moto. Nikimwangalia hivi naona kama anataka kunichoma kisu. Yaani mtu fulani hivi amekuwa ana chuki. Yaani yule amekuwa ana chuki mpaka anashindwa kuelewa kwa nini. Akati Nasra mimi kipindi nampata, wewe mwenyewe dada unaelewa. Hmm? Unaelewa. Ulivyokuwa unakana kuja hapa unakasukasuka na nini na nini, ujue mimi ndo kipindi kile nilichokuwa napita uani huku na naongea ongea naye na nini, mpaka alikuwa mtoto mwema, yaani mtoto mwema kabisa, mstaarabu, anaongea. Umeona bana, mtu ukiongea anakusikiliza, unachokitaka na yeye ndio hivyo hivyo, umeelewa? Lakini sasa hivi yani ananivuruga. Kwanza meseji zenyewe kujibu shida, unampigia simu naye anakuwa simu yenyewe anaishika, akipokea anaongea mambo sawa bele. Yani amekuwa mtu fulani hivi mpaka anajiuliza sasa mimi ni mpenzi wake au mimi ni mpenzi mtazamaji eh? Kwa sababu inafika hatua mtu mpaka unampenda mtu unamtambulisha kwa watu, inamaanisha sisi umejitoa kwamba huyu mimi ni mpenzi wangu.
Ndio.
Sasa yeye mbona anakuwa analeta mambo ya ajabu kweli? Kama mambo kama haya anakuwa analeta, je, inaweza ikafikia ndoa kweli? Kama tu ndo uchumba wenyewe anakuwa analeta mambo kama haya hmm?
Wewe umemfanya nini mpaka yeye awe hivyo? Kwa sababu wewe unasema kwa upande wako, yeye hujui na yeye analalamika nini.
Oh.
Alafu siku zote mtu unatakiwa umsikilize mmoja, umsikilize mwingine, ndo hapo kati ujue nini shida. Sasa wewe unalalamika, mimi sijui na yeye huko atakuwa analalamika nini. Mtu hawezi kubadilisha
Yule kabadilika, yule kabadilika, hakuwa hivi.
Yaani hawezi kubadilika ghafla.
Sina kwambia, yani jinsi alivyo tabia zake. Wewe mzanii, nakwambia kabisa tofauti na mwanzo, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunakutana, umeona bwana, tukikutana nikimwambia njoo anakuja na nini eh, lakini sasa hivi bwana zile kam oh, nitumie nauli, ah bwana hapa hivi vipi? Ah, basi. Wakati mwanzo alikuwa anakuja vizuri tu, sasa hivi imekuwa mambo kibao, rafiki yangu, kama sijui kitu gani eh? Simu anashindwa kupokea kwa wakati, meseji kama hivyo anajibu kimadoido. Sasa wewe uone huyo mtu kama amebadilika wewe? We dada unaongea nini wewe?
Kwani mi nataka nikuulize, we huwaga una taratibu ya kumpelekeaga zawadi,
Yaani zawadi yani?
kumpa chochote au kumtoa auti? Kwa siku huwaga unampa shilingi ngapi? Labda umempunguzia kiasi cha huduma ambazo ulizokuwa unampa. Yaani kuna vitu lazima ziwe source ya mtu kubadilika.
Yaani
Hawezi kubadilika tu ghafla, kama labda hujamuudhi na wewe au hujamletea mapicha picha kwa juu na wewe ndo wewe.
mimi sijawahi kumchiti. Kumchiti hivi? Ah, sijawahi.
Kwa siku unampa shilingi ngapi? Kwa sababu na yeye binadamu huwaga ana matumizi yake. Yaani kibinadamu mwanamke anakuwa na matumizi yake.
Ah, bwana we dada wewe. We dada we, yaani unavyosema kwa siku inakuwa kama ni kama yeye nimemwajiri au inakuwaje? Yaani unavyosema kwa siku inamaanisha kila siku mimi niwe nampa hela, kila siku ya Mungu.
Hasa kumbe
We dada jiheshimu wewe. We acha kabisa hayo mambo hayo. Yaani mimi kila siku niwe nampa hela ili iweje? Yaani kwa siku kwanza yani
naye anakuwa na huduma zake.
ah, huduma vipi?
Yule ni mpenzi wangu mimi na mimi ni mpenzi wake, yaani tuwe tu wapenzi. Sasa unavyosema kwa siku nampa shilingi ngapi, maana yake ni yaani mi simpi hela yule, simpi hela. Hela ya nini? Muda bado. Hela ya nini? Ningekuwa tumeoana hapo sawa, ningekuwa nasema tunakaa na mwachia wanaita nini? Oh!
Kodi ya meza.
Wanaita nini? Kodi ya meza, sijui umenielewa? Eti ni unaniambia kwa siku? Ah, we dada, acha masiala wewe, acha masiala kabisa.
Sasa nikwambie, huyo naona kakuvumilia, kakuchoka.
Yeah.
Yaani mimi ndo ninakupa. Yes, mwanamke na mimi ni mwanamke.
Mm.
Hata ingekuwa mimi nisingekubali mwanamume asiyenipa hela, siwezi kuendelea kumvumilia. Haya, unajiuliza hali ya kuwa hii hajanioa, hanipi pesa. Akinioa si atasema huu mke wangu tu, kila kitu sikipo ndani. Ah, yeye anaendelea na kitu gani? Hana kazi, haendi kazini, hana chochote anachoingiza. Kuna leo na kesho umemwacha, ina maana kwako atakuwa hajatengeneza kitu chochote. Hakuna mwanamke anayekubali.
Mm.
Mwanamke anataka kuhudumiwa, ukiacha vitu vingine vyote. Kwa hiyo shida yako muone kama ndo mtoke mwende hapa mwende hapa bila kumhudumia chochote. Hakuna mwanamke huyo, utalalamika kila siku.
Yaani
Huyo humpi huduma, humpi pesa, humpi zawadi, humpeleki auti, humpelekei vizawadi vya nguo vya nini vya nini. Ah, kaka, taratibu basi.
acha bwana, kwa yani kwamba hivyo vitu ndo nini yani? Ndo nini? Yaani vinahusiana nini na mapenzi yetu eh?
Vile vinaongeza upendo kwa sababu inaonyesha kwamba unamfikiria, unamwaza. Sasa we ukae tu, uko wapi, njoo hivi, mambo gani ya Kiswahili hayo?
Kama ndo hivyo dada, kama ndo hivyo atakuwa na tamaa. Sasa mimi binafsi hela za hivyo mi sina kusema kabisa eti nitoke hapa tunaenda sijui eti bichi sijui kufanya nini kufanya nini. Ah, mi hela za hivyo sina kabisa. Kwa hiyo ndo itakuwa sababu ananipotezea.
Yawezekana kwa akili yangu mimi ndogo, kwa sababu yeye sijamsikiliza na kusikiliza wetu unavyoongea, kuna vitu nakuuliza na kuelewa kwamba wewe kuna vitu hujavifanya, ndio maana yule kabadilika kawa vile.
Mm. Mm. Kweli zawadi mi sijai kumpa zawadi.
Basi usilalamike hapo, tafuta mwingine, akikuchoka naye tafuta mwingine. Utakapoamua mtu wa sasa wa kumhudumia huo, unaweza ukakaa naye. Hiyo nakupa 100%.
Ah, yaani inabidi ndo kwa siku unampa hela.
Eh, unamhudumia sasa, mtu wako.
Mm.
Sasa hapo mtakuwa mnapanga maisha ya aje sasa? Mfano sasa, kama kwenye uchumba hautaweza kumpa mtu hela kwa siku, kwenye hiyo ndoa utaweza kumpa hela kwa siku.
Mm.
Siku nyingine tusisema sina mimi.
Ah.
Sasa wewe utakapokuwa hauna, yule anapata wapi? Baba, tuongee mimi na wewe. Ukisema wewe huna, yule anapata wapi kama mwanamke?
Mm.
Au unataka watoto wauza genge? Maana yake hapo sasa utakuwa unatumiliwa na watu wengine.
Ah.
Wewe huna, akienda gengeni anapewa, mwisho wa siku na yeye hajaenda usiku akamfuata, utakuwa na amani na nyumba yako? Tunaongea kawaida, lakini ni athari na ni hatari kubwa kwako wewe. Mwingine anaweza akakukubalia, lakini wewe.
Mi bana dada, nimekuelewa na nishajua kama ndo hivyo, mimi hela sina, itabidi tu mahusiano nao niachane nayo. Kwani si ushapika?
Nimepika.
Tungefanya mpango wa kula maana